Yeah, it's another day, it's another time, it's another week na hii ni Fresh Saturday. I hope weekend yako imeanza vyema kabisa. Karibu kwenye The Viral inayokupa all updates za ndani na nje ya Bongo. Okay, leo tukianza na ndani ya Bongo, katika mahojiano ya Nick Mbishi, mkongwe wa muziki, ampa pongezi Mbosso kwa mafanikio ya 2025, akimaanisha EP aliyotoa June 13 imemuingizia mafanikio mengi ndani na nje ya East Africa. That's right, huu ni ukweli. Na nyimbo ambazo ziko on trending mpaka sasa hivi ni Power, Aviola pamoja na Nusu Saa. Hizo ndo nyimbo ambazo ziko on trending kwenye EP yake. Na tutegemee kama Mbosso akifanya kazi nyingine, je, itafunika kwenye EP ya Room Number 3? Jue Room Number 3 mpaka sasa hivi haichoshi wala haiboi. Unaweza ukasikiliza muda wote na bado ina sound ile ile, haijabadilika kabisa. So let's wait kama Mbosso akija na album nyingine ama EP nyingine, je, itafunika Room Number 3? I don't know. So let's wait. Up to the next one, tukihamia outside ya Bongo, rapper wa kike Cardi B ameachia albamu yake ya I'm the Drama. Albamu yake inaitwa I'm the Drama. Na nakala yake ya album imeuza milioni 1 ndani ya masaa 24, I mean 24 hours. Imagine, hii ni noma. Yani hii ni hatari. Na kuishia hapo, Cardi B alishirikiana na Wolt kusambaza albamu yake mpya I'm the Drama. Yani Wolt wanasambaza album ya Cardi B kwa kutumia drones. Yani let's say una order album ya Cardi B, you feel me? Una order album ya Cardi B, album hautaletewa kwa njia ya gari or like pikipiki or what, unaletewa kwa njia ya drone mpaka nyumbani kwako, unapokea album yako then unaenda kusikiliza. So Cardi B I think aliipania sana hii album yake ambayo ameitoa I'm the Drama mpaka kufanya kushirikiana na Wolt kwa ajili ya kukuza album yake. Umeona? Na Guinness World Record wametoa tamko kwamba Cardi B ndo msanii wa kwanza kuvunja rekodi kwenye album yake kwa kusambazwa ndani ya masaa 24. Cardi B ndo msanii ambaye amevunja rekodi kwa kuuza album au nakala yake ya album ndani ya masaa 24. Imagine, mpaka World Guinness Records wameliona hilo na wakatoa tamko. So inamaanisha hiyo album ni kali sana. Hiyo album ni noma, ni kali sana. So siku ya leo ndo tulikuwa na hayo tu, story ya Bongo na nje ya Bongo, kwamba story ya Bongo Mbosso amepewa shout out na Nick Mbishi kwamba huu ni mwaka wake au ni mwaka wake wa mafanikio. Na nje ya Bongo ni kwamba Cardi B ametoa album yake ya I'm the Drama, nakala yake imeuza takriban milioni 1 ndani ya masaa 24. Ulikuwa nami Young and I ndani ya The Viral. You can call me Young and I, mtoto mdogo, sina mambo mengi ama nini. Till the next time, holla.